Na ukitaka kujua baada ya kifo chako kutakuwa nini, tizama yule aliyekufa baada ya kifo chake kumekuwa nini, utajifunza. Kafa bilmauti waidha, inatosha kabisa kwa kifo kwamba ni mawaidha. Mwingine anaugua siku mbili tu anakufa, mwingine hajaugua kitu chochote anakufa, mwingine ni mzima anakufa. Kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, ni wazima wangapi waliokufa bila ya tatizo na ni wagonjwa wangapi walioishi miaka na miaka. Sio kigezo kwamba fulani anaumwa ndo atakufa. Utakufa wewe ambaye huumwi hata na sikio, alafu yule akawa yeye ndo anakuzika. Subhanallah, huu ndio ulimwengu namna ulivyo. Saidina Ali anamuonyesha mwenye kuupenda ulimwengu zaidi kuliko akhira. Maisha ya duniani, ndugu yangu Muislamu, hata yawe ghali kiasi gani, hayadumu. Hata yawe vipi, hayana thamani kama maisha ya kesho akhira. Na uwe na umri utakavyokuwa. Msemaji anasema al-umru mahma tala, umri utakavyokuwa mrefu, fala budda min dukhuli al-qabr, lakini lazima utaingia kaburini. Kama al-lailu mahma tala, kama vile usiku uwe mrefu utakavyokuwa, la budda min tului alfajri, alfajiri itachomoza lazima. Na umri utakavyokuwa, utakachofanya, lakini maisha ya akhira ndiyo best, na yafanyie kazi sana hayo. Na huu ndio unaitwa ulimwengu uliopewa mgongo. Kulitajwa baadhi ya ulama azahidin ambao waliipa sana dunia mgongo, mmoja wao akiitwa Hasanul Basri. Hasanul Basri, wanachuoni wengi huwa wanamtaja ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba, kwa sababu ni katika kibari tabiin. Aliulizwa siku moja, ma sirru zuhdika ya Hasan, nini siri ya namna unavyoipa dunia mgongo hujali? Maana wenzako tunaona tunashindwa, dunia tunaikimbilia, akhira tumeidharau. Kinyume tunaona kitu kikubwa hapa ulimwenguni ni dunia. Uenjoy, ufurahi, ucheze, uitafute, uipate kwa wingi, uwe unatesa katika hii dunia. Hichi ndicho tunachokikimbilia. Lakini wewe mwenzetu tunaona huna habari kabisa na hii dunia umeidharau. Ilikuwaje ukaidharau? Naam, anajua. Mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa inafanana kwa thamani na ubawa wa mbu dunia, basi kafiri asingepata riziki. Lakini kwa sababu haina thamani, bora ubawa wa mbu, kafiri anakuwa tajiri kuliko Muislamu. Anamwambia ulipataje uchamungu huu Hasan? Anamwambia nisikilizeni, kuna vitu mimi katika moyo wangu hivyo vitu nimevipa priority, ndio maana mnaniona mnavyoniona katika uchamungu. Cha kwanza, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimetambua hapa ulimwenguni kwamba riziki yangu hatoila yeyote yule. Hakuna mtu atakuja kuchukua riziki yangu maadamu Mungu nipo katika tumbo la mamangu ameniandikia riziki yangu, ajali yangu, kila kitu changu. Basi nikija ulimwenguni mimi najua kwamba riziki inakuja tu, sina papatiko wala babaiko wala sitokwenda nikamkaba mtu nikatafuta kitu eti cha ziada katika riziki. Mimi nimefahamu kwamba riziki yangu haili mtu wa pili. Fatma'anna qalbi, moyo umetulia kabisa. Hapa ndipo tunapopigwa chenga watu wengi. Riziki ameshaiweka Mwenyezi Mungu fungu lako, hakuna mtu atakula. Ndio maana akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Riziki ameiweka mwenyewe Allah, ndio mwenye kutoa. Na nimejua kwamba Mungu ananiona, ananitizama. Fakhashitu an yarani fil ma'siyah, basi nikajikinga asinione Mwenyezi Mungu katika maasi na madhambi. Hiyo ni siri ya pili. Mungu ananiona pahala popote ninapokwenda. Sasa naogopa asinitizame, asinione wakati ninamuasi. La tatu, alimtu anna almauta yantadhiruni, nimejua kwamba kifo kinanisubiri wakati wowote. Basi faadadtu, nikawa ninajiandalia kwa ajili ya kwenda kukutana nacho wakati wowote kikinifika, nimejiandaa. Na kujiandaa kwa kifo sio ubao na kaburi na sanda, ni kufanya amali njema. Mwisho anasema alimtu anna alqiyamata mawqifi, na nimejua kwamba nitasimamishwa na Mola wangu siku ya Kiyama, kuna maswali nitayajibu. Faadadtu zada liliqai llah, naandaa zawadi au kitu ambacho nakwenda kukutana naye Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho.
Ukishafanya hayo, unajua dunia kwako si kitu cha kutegemewa. Chukua kwa kadri ya kujisaidia kuwa na uelewano mzuri na Mola wako. Kilichokuwa cha ziada wewe kisikushughulishe katika ulimwengu. Fanya mambo ambayo makubwa zaidi kwa ajili ya akhira yako.